Remix video ya ngoma ya Nani imetoka siku ya leo, ina lisali moja hivi toka imetoka. Of course ninavyozungumza sasa hivi ina muda wa saa moja tu tokea ilivyotoka. And of course humo ndani Zuchu kamshirikisha Isnob kwa mara ya pili. Hawa watu wanafanya kazi kwa pamoja. Kuna kazi ambayo walishaifanya pia, ilikuwa ni ngoma ya Isnobi aliyomshirikisha Zuchu. Of course ngoma inaitwa Kisi ambayo haikufanya vizuri sana kama ilivyotarajiwa, labda kwa sababu ngoma ilikuwa ni ya Isnobi, lakini kwa upande wa Zuchu hii ngoma inaendelea kufanya vizuri kabisa kwa watazamaji, ina zaidi ya watazamaji 54,000. Yani ninavyozungumza sasa hivi kule YouTube ngoma ina lisali moja, ina zaidi ya watazamaji 54,000. Sasa kuna moment nyingi sana ambazo zimejitokeza kwenye hiyo ngoma ya Nani Remix, ngoma ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana kutoka, na video imetoka kwa pamoja. Ni watu walikuwa wanategemea kuona audio itatoka, lakini video imetoka direct. Na original version ya ngoma hapa of course ilitoka kama mwezi mmoja hivi, na kukuwa na official video ambayo ilitoka. Zuchu alitoa tu ni dance video ambayo alitoa. Sasa hii hapa remix ameamua kutoa official video kabisa na inaendelea kufanya vizuri sana sana sana. Sasa uhusika wa watu wengi sana mondani umehusika, akiwemo mama yake kabisa Khadija Kopa, of course amehusika kwenye hiyo ngoma humo ndani, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawakitarajii kumuona Khadija Kopa akiwa kama video vixen kwenye ngoma ya mtoto wake Zuchu. Ni kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi sana na ni fun moment kwenye ngoma hii hapa. Ni kitu ambacho kinaweza kikufanya uende kuitazama hii ngoma kule YouTube ukaangalia uhusika ambao ameuplay Khadija Kopa humo ndani kama video vixen. Ni kwa mara ya kwanza pia Khadija Kopa tunamuona akichukua nafasi ya video vixen kwenye ngoma nyingi sana ambazo zimetoka. Yani kwa mara ya kwanza kabisa Khadija Kopa ameplay kama video vixen kwenye ngoma ya Zuchu. About kuhusiana na kufanya ngoma kwa pamoja, wameshafanya ngoma, lakini kuhusiana na swala la vise za vixen, Khadija Kopa ni kwa mara ya kwanza kabisa amekuwa video vixen kwenye hii ngoma. Sasa hii ngoma ina maudhui fulani hivi kama ya ufalme na maudhui fulani hivi kama ya watu wa zamani zamani, mambo ya ufalme na vitu kama hivyo. Na video ilivyokuwa inaanza, kuna mtoto ambaye ameonekana humu ndani akiplay part ya Zuchu. Kwa upande wa verse ambayo ameimba Isnobi, mara yote, yani vitu vyote ambavyo ameviimba humu ndani Isnobi ameonekana huyo mtoto kama mtu ambaye ameplay uhusika wa Zuchu. Of course ameonekana huyo mtoto ambaye amecheza vizuri sana, amekuwa kama ni binti fulani hivi wa kifalme akiongozana na Isnobi wakikaa wote kwenye kiti. Ni vitu ambavyo vimeweza kuifanya hii video iweze kuwa nzuri sana na watu wengi wa enjoy kuitazama hii video ya Nani. Yani verse yote ambayo ameimba Isnobi huyo mtoto ndo ameonekana. Zuchu ameonekana kabisa kwenye verse ambayo ameimba Isnobi, hivyo vitikio, vitu vyote ambavyo vitakiwa Zuchu aviimbe ameonekana huyo mtoto humo ndani. And of course kuna kama mtu ambaye ni mfanyakazi wa huyo mtoto wa kifalme ambaye amekuwa pamoja naye kama anaimba naye kwa pamoja hivi, huyo mtoto ambaye ameonekana hapa. Lakini pia kitu ambacho kimekuja kuonekana hapa ni scene ya Zuchu ambaye anaonekana kama anaingia kwenye bafu fulani hivi ambalo ni bafu la kizamani. Of course bafu hili hapa limetumika sana na watu wa zamani, of course wale ma queen na vitu kama hivyo ndio wametumia sana haya mabafu ambayo ametumia Zuchu. Ni mabafu fulani hivi ambayo huwekewa maji, yani kuwekewa maziwa sana sana ndo waga yanaogelewa kwenye haya mabafu of course. Sasa kwenye hii scene hapa Zuchu ameonekana kama kurudia hivi vitu ambavyo amevifanya kwenye ngoma ya Jaro. Of course kuna session ya Jaro alionekana yupo kwenye bafu kama ile hapa, though ameonekana pia kuirudia hii scene kwenye hii video ya Nani. Of course ni kitu ambacho labda director kukizingatia, ni video ambayo kama imekuja kurudiwa scene hivi, Zuchu kashawahi kufanya kitu kama hiki. Sasa Khadija Kopa pia amekuja kuonekana baada ya Zuchu kuonekana kwenye hiyo session ambayo anaingia Zuchu na kuanza Kuimba verse zake hapo ndo Khadija Kopa ameonekana kwa asilimia kubwa sana sana sana. Ni of course ameonekana humo ndani akiwa kama ni mama malkia fulani hivi ambaye amevaa uhusika wa malkia, na humo ndani amecheza vizuri sana. Ni kwa mara ya kwanza Khadija Kopa anakuwa vixen, na uvixen ameuvaa vizuri na ameufanyia kazi vizuri kinoma noma, yani rather than Zuchu alivyoonekana kwenye hii video. Yani Khadija Kopa kaonekana sana sana sana. Kuna hii sehemu ambayo anaonekana akiwa amevalia gauni la njano likiwa na mistari meupe, of course akiwa amevalia mawigi fulani hivi ambayo yanaonekana haya mawigi yalikuwa yanavaliwa pia na watu wa zamani, akiwa amevalia na hiyo kama kikofia fulani hivi cha ufalme. Of course kama nilivyokujuza kwamba hii video ni video fulani hivi ina maudhui ya kizamani, yale makasli, wafalme, ma queen na vitu kama hivyo. Hii video ndio imehusisha uhusika humo ndani. So Khadija Kopa ameonekana humo ndani of course akiwa kama queen ambaye anazungumzia vitu ambavyo vimeimbwa kwenye hiyo nyimbo ya Zuchu ambayo ni remix sasa hivi ambayo imefanyika na Isnobi. Lakini pia Zuchu ameonekana humu ndani kuwa tofauti kidogo na watu wanavyomuona kwenye video zingine tofauti tofauti. Of course video hapa Zuchu ameonekana kuvaa tofauti, nguo ambazo amezivaa, style ya nywele ambayo ameweka ni tofauti sana, lakini kitu ambacho kimekuja kushangaza watu wengi sana ni hii location ambayo imetumiwa hapa. Ni location ambayo imetumiwa kwenye ngoma ya Rayvanny na Diamond Platnumz, ile Nitongoze, of course, ile ngoma ambayo imefanyika mule ndani. Kuna sehemu ambayo kama ni sehemu fulani hivi ya mahakama, kama sehemu ya majaji wamekaa wengi hivi, ndio sehemu ambayo imekuja kushutiwa na Zuchu. Hii kipande ambacho kinaonekana hapa of course ni kipande ambacho kimejirudia kwenye hii video ya Zuchu. I'm not sure huyu director alikuwa hajaangalia hiyo video ya Rayvanny na Diamond Platnumz, that's why kaja kurudia tena hii video. I'm not sure kama alifanya hiko kitu. Of course huyu director ambaye ameshoot hii video, jaribu kumcheki tu hapa ni director gani ambaye ameshoot hii video. Ni Forex, director ambaye amekuwa akifanya kazi na Zuchu kwa muda mrefu sana. So hii sehemu pia imeonekana kama kurudiwa hivi, video ya Rayvanny na Diamond Platnumz Nitongoze ndio hii sehemu ilitumika. So sio mbaya kurudia location, lakini kuionyesha vile vile kuwa ni swala ambalo linaleta mkakasi kidogo kwa mashabiki ambao wanakuwa wanaangalia hizo video. So hiyo location design fulani hivi kama imerudiwa of course, na uhusika wa Zuchu na watu wengi sana kwenye hiyo video design fulani hivi kama hakukuwa na ubunifu ndani yake ambao umetumika. Lakini pia kuna hii session ambayo, kuna hii scene ambayo Zuchu na mama yake wanaonekana kutembea, of course ni sehemu pia ambayo imejirudia kwenye ngoma ya Rayvanny na Diamond Platnumz. Kuna kipande ambacho alionekana anatembea kwenda kwa jaji na vitu kama hivyo. So ni vitu vingi sana ambavyo vinaonekana kurudiwa kwenye hii video, lakini nimependa sana uhusika wa mama na mtoto kucheza kwa pamoja, kuwa kwa pamoja, kutembea kwa pamoja, kuonekana kwa pamoja kwenye hii video ni kitu ambacho kimependezesha sana hii video ya Nani Remix ambayo inaendelea kufanya vizuri sana kule YouTube, inatembea kinoma noma. Ni wewe pia unaweza ukaenda kuicheki hiyo video and of course unaweza ukaangalia ni kitu gani ambacho umekipenda na kitu gani ambacho kimekuboa kwenye hii video ya Nani Remix ya Zuchu ambayo imetoka siku ya leo, inaendelea kufanya vizuri sana kule YouTube. Of course unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment baada ya kuicheki hiyo video ni kitu gani ambacho umekienjoy sana na kimekuboa kwenye hiyo video remix ya Zuchu pamoja na Isnobi Nani Remix. Unaweza kuniandikia comment yako hapo and make sure una subscribe the Third TV and make sure pia una turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinaweka hapa. Wakati mwingine tena, bye bye.